Hongereni.
Asante, asante.
Tueleze imekuwa mchezo wa namna gani siku ya leo dhidi ya Marumo Gallants?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu, lakini kutokana na ubora wa kikosi chetu na ubora wa wachezaji, high quality ya wachezaji tulionayo, imeweza kuamua mchezo.
Kwenu nyie mchezo huu ulikuwa mgumu mwanzoni, namna ambavyo uliutazama?
Mchezo obviously, mchezo ulikuwa mgumu. Ukiangalia timu zote zilikuwa zimejipanga, lakini sisi tuko nyumbani na tulijipanga kwa ajili ya ushindi wa goli 2.
Kuna muda kama mashabiki mlikuwa mkikata tamaa kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Hii vipi mashabiki hamkuonyesha support?
Ukiangalia kuna muda timu yetu ilikuwa haichezi mpira kabisa, katikati kiungo kilikuwa hakijachangamka, lakini nimpongeze Profesa Nabi ni kocha mwenye akili sana na anatumia akili sana, akaweza kufanya sabu na muda mfupi tu wananchi tukafurahi.
Goli la Stephane Aziz Ki kabla ya kufanyiwa sub linawaamsha mashabiki. Tueleze namna ambavyo mlishuhudia goli lile.
Goli la Aziz Ki kusema ukweli ni goli ambalo limesisimua hisia za watu wengi ikiwemo mimi, lakini angalia jinsi tulivyokuwa tuna struggle kutafuta ushindi, alafu tumepata ushindi katika muda gani?
Kwa nini umesisimuka?
Yeah.
Azizi mlikuwa mkizungumza akipata mpira anapoteza. Vipi mashabiki kama vile mlikuwa mnapiga kelele sana juu yake, lakini akaja akafunga mkatulia.
Hapana, huyo aliyokuwa analalamika kuhusu Azizi yani hatumii akili. Azizi anavyokuwa na mpira ni hatari zaidi ya bunduki. Yeah.
Kipindi cha pili game ikabadilika. Uliona nafasi ya Yanga kupata goli lingine?
Nafasi ilikuwepo baada ya kocha kufanya sabu, na mimi mwenyewe nilikuwa na matumaini ya timu yangu tutapata zaidi ya goli hata 4, lakini tunashukuru Mungu ushindi huo huo wa goli 2. Tuna imani tushaingia finali.
Goli mbili, mnaamini mmeingia fainali?
Tumeshaingia finali. Mayele akishafanya hivi imeisha.
Amefanya hivyo?
Akishafanya hivi Mayele imeisha.
Mayele amefanya hivyo kweli.
Akishafanya hivi Mayele imeisha.
Unaiona nafasi nyingine kule South Africa?
Kikubwa safari hii mimi napenda niwape rai mashabiki wa Yanga kwamba kilichopo Yanga inaenda kubeba ndoo zote, ya bafuni, ya chooni na ya jikoni.
Shukrani sana.
Shukrani.